Nchini zitangazwe kwa shilingi ya Tanzania, na bei hizi zinajumuisha kodi ya nyumba za kuishi na maofisi, bei ya ardhi, gharama za elimu na afya, bei za vyombo vya usafiri na vifaa vya kielektroniki. Kwa bei zote hizi hapa nchini zitangazwe kwa shilingi ya Tanzania. Sasa kuanzia Januari tukikuta wewe umetangaza bidhaa zako hizi kwa dola au euro, sheria ina wewe. La pili, bei ambazo walengwa wake wakuu ni watalii au wateja wasio wakazi zinaweza kutangazwa kwa fedha za kigeni na malipo yake yanaweza kufanyika kwa fedha za kigeni. Narudia, bei ambazo walengwa wake wakuu ni watalii au wateja ambao sio wakazi wa nchi yetu zinaweza kutangazwa kwa fedha za kigeni na malipo yake yanaweza kufanyika kwa fedha za kigeni. Bei hizi zinajumuisha gharama za usafirishaji kwenda nchi za nje kupitia Tanzania, gharama za mizigo bandarini kwenda nchi za nje, gharama za viwanja vya ndege na visa kwa wageni, lakini gharama za hoteli kwa watalii kutoka nje ya nchi vile vile. Walipaji wanaotumia fedha za kigeni watambuliwe kwa vitambulisho vyao kama vile pasi za kusafiria na nyaraka za usajili kwa makampuni. Jambo la tatu, viwango vya kubadilishana fedha vitakavyotumika katika kuweka hizo bei katika sarafu mbili viwekwe wazi na visizidi vile vya soko. Narudia, viwango vya kubadilishana fedha kwa yale maeneo ambayo nimeyaeleza. Kwa hiyo viwango hivyo vya kubadilishana fedha vitakavyotumika katika kuweka hizo bei katika sarafu mbili viwekwe wazi na visizidi vile vya soko. Na ifahamike wazi kuwa ni mabenki na maduka ya fedha za kigeni peke yao ndiyo yanayoruhusiwa kupanga viwango vya kubadilishana fedha kutokana na ushindani katika soko la fedha za kigeni. Jambo la nne, mkazi yeyote wa Tanzania asilazimishwe kulipia bidhaa au huduma yeyote hapa nchini kwa fedha za kigeni. Narudia, mkazi yeyote wa Tanzania asilazimishwe kulipia bidhaa au huduma yoyote hapa nchini kwa fedha za kigeni. Na la mwisho, ninavitaka vyombo vya dola viwachukulie hatua za kisheria wale wote watakaobainika kukiuka maagizo haya ya serikali.